Asante kwa Konde Gang. Hatutaki kusema maneno mengi, tumwambie asante kwa heshima aliyotuambia. Na wakumbusheni Kariakoo, mtu wa kwanza kuijaza Kariakoo ikashindikana ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 saa 7:15, wakati anatoka kuja kuleta kuambia Watanzania sasa sisi tumepata uhuru. Aliambatana na mishonari Mjerumani mmoja anaitwa Richard Burton, muasisi wa kitabu cha Love of My Life. Wakati wanashuka wanakuja pale, watu walikuwa wengi wakimshangaa, kwa nini Mwalimu Nyerere anaongozana na mzungu ambaye alitutawala? Yeye alikuwa anataka kuonyesha ishara ya upendo. Ile Kariakoo zamani ilikuwa jangwani, yote ikajaa, yote ikajaa, watu wamefurika kweli kweli, imejaa. Kila mtu anashangaa Mwalimu Nyerere. Mtu wa pili kuijaza Kariakoo ni mchezo wa mpira. Yanga walipopita pale, Simba walipopita, waliijaza Kariakoo. Mtu wa tatu ambaye anaingia kwenye Hansard ya nchi hii, taifa hili, kwenye mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Ilikuwa saa 7:15 kama Mwalimu Nyerere wakati anatoka nje kuja kuwaambia Watanzania tumeshapata uhuru, akiambatana na misionari anaitwa Richard Burton ambaye ni muasisi wa kitabu cha Love of My Life. Nenda kasome kile kitabu page ya 45. Yule bwana ame add value kwa namna kitu au mapokeo aliyowapata Tanzania baada ya kukanyaga ardhi ya Tanzania na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio alichokifanya juzi Harmonize pale. Na ndio maana mimi nimemsimika kuwa leo anaitwa Nyamwika. Kwa sisi watu wa Kigoma, Nyamwika ni mtu alofanya kitu extraordinary, ni lidubwasha lililoshindikana, lidubwasha kubwa ambalo halina mipaka, yani lenyewe limeshajiwezeka. Sasa hivi Harmonize sasa hivi nimemshauri zikitokea tuzo awepo tu ili kuhakikisha na huko underground wanapenda, lakini kwa alichokifanya na namna mapokeo yalikuwepo, tuendelee kumheshimu. Na hii salamu iwafikie, hizi ni salamu ziwafikie watu wote walikuwa wanambeza na wanamchukulia ndivyo sivyo Harmonize. Salamu zimewakuta, umeona wameanza nayo kuhamia upande wa mapati mfululu. Unapata? Niliwaambia lazima wakopi na kupesti katika maisha haya, lazima wakopi na kupesti mapati mfululu.
Nakupenda.
Wana sasa hivi wamehamia kwao sasa. Umeshapata? Kwa hiyo maisha mkae mkijua maisha kila kitu kina wakati. Wakati wako ukiwepo utakuwepo, wakati wako ukipita umepita.
Okay.
Wakati, ngoja nimalize. Wakati ukipita umepita. Mwambino hatukatai, kuna mazuri aliyafanya, lakini wakati wake umepita. Zama hizi sio zama hizi za kwanza kuweka, bado una zama za kuweka mimeno, zama za kuweka unavaa miwaya, unavaa minini, hizo zama zimepita.
Wakati wake binafsi
Tupe content. Yaani wewe Mwambino ukimtoa meno, ukimtoa zile miwaya anayovaa, ukimtoa nini, ana kitu gani kingine? Na kuna hoji nyinyi waandishi, lazima muwe real.
Ana jina.
Jina liko wapi? Jina sio kwa hapo useme kila mtu anao. Mimi mwenyewe nina jina. Mimi nina jina. Dada Mkenya, come. She's coming from Kenya. She knows me Mwijaku huyu hapa. Kwa mimi, are you coming from Kenya?
Yes,
She's coming from Kenya and she knows me. Anakafika kusema Mwijaku, I'm happy to see you. Kwa mimi na Mwambino nani mkubwa sasa?
DC.
Sasa, asante my love sister.
I'm happy to see you, but I wanted to tell Harmonize nimechora tattoo yake lakini nimekosa.
You see. Show me.
Here.
Where is it?
Yeah.
Vua tuone.
Wangasogeza kidogo tuone.
Ah, chini tu.
Jamani, kidogo tu, kidogo tu.
Ah, kidogo tu hapa eh.
Lakini sijapata nafasi.
Ah, umeandika hapa eh. Can see.
Ameandika Harmonize.
Harmonize, Harmonize alafu Konde Boy.
Harmonize. Konde Boy, wow.
Yeah, lakini sijapata nafasi.
Mapenzi ya kweli.
No, no problem, usiwe na shaka. Umekutana na mimi ni balozi wa Konde Gang. Kwanza ni kushukuru kwa ulichokifanya, una upendo wa dhati. Lakini jingine zaidi nikwambie tu, kwa kila jambo jema unalofanya kwa Harmonize, Mungu atakulipa. Kwa kila upendo.
Nampenda, yani nampenda sana. Alafu pia nimefanya cover yake hii hapa inaitwa Ndia X. Unaona mpaka screen yangu ni Harmonize. Nimepiga cover yake ya nyimbo inaitwa Ndia X. I wanted to tell him lakini nikakosa nafasi mpaka picha yake na yangu hapa. So nimejaribu tu lakini yeah.
No, no problem, no problem. Kwanza I'm so happy. Mimi niseme on behalf of Konde Gang, thank you very much.
Thank you.
Thank you for that what you have done it. Umefanya nyimbo lakini good enough. Umeenda umefanya extraordinary, umeenda kuandika jina la Harmonize. Lakini sasa la mwisho ni kushauri. Next time usiandike jina la mwanaume kwenye mwili, kwa sababu wewe utakuja kuolewa, utakuja kupata mume, utakuja kuwa na familia. Mumeo ukimuoa atajifeel guilty kila muda akiona tattoo ya mwanaume mwenzie, tena umeichora mgongoni. Unajua wanaume wana vitu vingi, wana mastaili mengi, labda kila mkilala ukigeuka mgongoni akiona jina atakuwa anaumia. Next time show love, lakini usiandike jina kwenye mwili. Labda unaweza ukasema nampenda Harmonize kama hivyo umeimba, that's very good.
Sawa. Sana nampenda.
Ukiimba very good, lakini au ukisema unaenda kutoa chakula kwenye nyumba ya watoto ya labda watoto wasiojiweza, watoto na maisha magumu, ni vizuri, unakuwa unamwakilisha wewe. Ukiimba, ukiwa unafanya Harakati zote za positive kwenye jamii inakuwa inajenga kuliko ukijichora. Si of course hujakosea, lakini next time usiandike jina la mwanaume, wewe ni mwanamke unatarajia kuolewa, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo utampa hali kidogo, si mtafahamu mwanaume wako, lakini I'm so happy for you. Sawa?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
I'm so happy. I love you so much, madam.
Mwijaku, tunafahamu Harmonize huwa hamwachagi mtu bure bure akionyesha love.
I love you too.
Mara nyingi waga anapenda kuwalinda kwa sababu anaamini kwamba kidogo alichokuwa nacho anaweza akamshare mtu akafungulia mtaji, biashara nini. Vipi utaifikisha hiyo proposal kwa Harmonize?
Nitafikisha, nitafikisha. See, you still bado utaendelea kuwepo Tanzania for how long?
Mi nimekuja nimelipa ndege kwa sababu ya Harmonize for sure. I need to see him, I need to talk to him. Yani mwambie tu kuna Mkenya anampenda, alafu ni fan sana, yani tunampenda sana Kenya.
Yeah, I can see.
Yeah.
I know.
So please, I can't go back without to see him, please.
Sawa, niachie mimi, lipo ndani ya uwezo wangu.
Okay, sawa.
Mimi ndio DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania.
Thank you na nakupenda
Nitafikisha.
So madam, so in Kenya Harmonize ndo msanii ambaye anasikilizwa mara nyingi na msanii mkubwa kuliko msanii wote from Tanzania maybe.
pia maana nakufuatilia sana. Yaani Harmonize anapendwa, nyimbo zake zinapigwa kila kona, yaani sio club, everywhere. Harmonize tunamkubali sana, yaani tunamkubali sana.
Huyu ni mwandishi lakini haamini alichokuwa nacho kwao.
Yeah.
Nyinyi ndio wale watu ambao nabii akubariki kwake. Huyu ni Mkenya anakwambia kule ndio kila kitu. Unataka kuleta ushindani wa nini?
Tunamkubali. Yeah.
Sasa Mwijaku, Harmonize kukutana na Rayvanny kuwa washikaji kurudi kama zamani. Hii ina maana gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
No, mimi nimependa. Unajua imefika hatua Harmonize ameshakuwa mtu mzima, Rayvanny ameshakuwa mtu mzima. Wote wana watoto. Zuu akikua hataki kuja kuona dadi anakuwa anagombana na mtu lakini pia Rayvanny mtoto wake akikua kuna vitu hataki kuonekana. Kwa hiyo kuna maisha wanatakiwa yaendelee. Kuna maisha yanatakiwa mwafunze kina Jay Melody, kina Marioo, kina nani wajifunze kwa kaka zao, waone namna gani utu unavyoweza kufanya peace. Kwa alichokifanya Rayvanny na Harmonize tunaita maturity. Maanake ni watu wamekua, wamepevuka kiakili, wamepevuka lakini kisaikolojia, wamepevuka kiumri, wamepevuka kimaisha. Maanake sasa hivi zamani walikuwa wanavimbiana, mimi yes I own this car, unasema yes I own this house. Mimi unaweza wanavimba, lakini maanake kwa walichokifanya wameweka mali kila kitu pembeni, wameweka utu mbele. Nimependa sana sana jana Rayvanny kukanyaga Konde Gang, Konde Village. Nimependa sana ile imetengeneza hali na mshikamano mzuri, kwa sababu nikwambie mimi ninachoomba sasa hivi wafanye ngoma moja kali, wapige ngoma moja kali sana, ngoma moja kali wapige, afu waiachie for the love.
Kuna baadhi ya watu wanahisi labda huu muunganiko umekuwa sababu ama unaweza ukawa ni sababu ya kumshusha kimuziki Diamond na kumtoa kwenye leni, yani wao ndo wabaki on the top.
Hapana, ukiamini hivyo hautokuwa. Amini kwenye umoja, amini kwenye peaceful. Ni vizuri kuwa na kila siku unagombana na mtu, lakini uone ukipatana na mtu mkiwa mmeishi ki peaceful, utapata muda wa kufocus kufanya vitu vikubwa, vitu vikubwa.
Hapana.
Sasa hivi Harmonize hapambani kufanya nyimbo kwa sababu ya Tanzania, ameshavuka. Anapambana kufanya nyimbo kwa sababu ya world, dunia enjoy mziki wake, dunia ifahamu kikubwa alichokuwa nacho, dunia ijue thamani ya mziki wa Bongo Flava. Ndio anachowaza sasa. Akianza kuwa na uvutani na watu wengine, huko anavutana na huyu, anavutana na huyu, atakosa concentration, atajikuta anajiingiza kwenye kitu kingine. Niwaambie tu kitu kimoja, waandishi, kwa imani yangu, kila mtu ni mchunga, kila mtu ni mchunga, na kila mchunga ataulizwa alichochunga.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu atakuja kuwa responsible.